Tusonge mbele ambapo Rais William Ruto ni miongoni mwa viongozi ambao wamemwomboleza Rais mwanzilishi wa Namibia Sam Nujoma aliyefariki siku ya Jumamosi akiwa na umri wa miaka 95. Kifo chake kilitangazwa na rais wa sasa Nangolo Mbumba. Nujoma alikuwa rais tangu Namibia ilipojipatia uhuru mwaka 1990 hadi mwaka 2005. Marehemu ameacha mke Kovambo Nujoma na watoto wawili wa kiume.
Kupitia akaunti yake ya X, Rais William Ruto aliwafariji watu wa Namibia kufuatia kifo cha rais wao mwanzilishi Sam Nujoma. Rais Ruto alimtaja rais huyo wa zamani kama shujaa wa Afrika ambaye alikuwa mjasiri na mwenye maono na ambaye alijitolea mhanga kwa ukombozi na maendeleo ya nchi yake. Rambirambi sawa na hizo zilitolewa na mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliyemtaja rais huyo wa zamani wa Namibia kuwa mpigania uhuru, Mwafrika halisi na rafiki kipenzi wa Tanzania ambako aliwahi kuishi wakati wa harakati za kupigania uhuru wa Namibia. Nujoma alizaliwa tarehe 12 mwezi Mei mwaka 1929 na aliheshimiwa katika nchi yake kama kiongozi mwenye haiba ambaye alielekeza nchi yake kwenye maongozi ya kidemokrasia na uthabiti baada ya utawala muda mrefu wa kikoloni wa Ujerumani na vita vikali vya uhuru kutoka Afrika Kusini. Alikaa uhamishoni kwa takriban miaka 30 kama kiongozi wa vuguvugu lake la kupigania uhuru la Ovamboland People's Organization. Alikuwa mwasisi wa chama cha Southwest People's Organization SWAPO. Alikuwa kiongozi wa kwanza wa kuchaguliwa kidemokrasia nchini Namibia mwaka 1990. Wananchi wengi wa Namibia walisifu uongozi wa Nujoma hasa kutokana na kuanzisha sera za uponyaji wa kitaifa na maridhiano yaliyosababishwa na mgawanyiko wa kitaifa. Kifo chake kilitangazwa Jumapili na rais wa sasa wa Namibia Nangolo Mbumba. Mbumba alisema Nujoma alifariki Jumamosi usiku baada ya kulazwa katika hospitali moja katika mji mkuu wa taifa hilo Windhoek. Yusuf Fara, Darubini Wikendi.